Hivi karibuni tulishuhudia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Mheshimiwa Job Ndugai katika sakata lililokuwa lililowakumba wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi, na tulishuhudia bunge likitoa adhabu kwao ya kutohudhuria vikao viwili vya bunge, vile vile ikisema kwamba itawalipa nusu mshahara kwa muda wote huo, na tulishuhudia chama chao kiliwaita. Sasa Spika kashangaa, akaonyesha hadharani kushangazwa kwamba serikali ipo kimya, akisema serikali yangu ipo kimya katika hili. Ninyi kama serikali, Gerson Msigwa, amkuona makosa yoyote katika hili sakata na mpaka sasa mpo kimya?
Nafikiri umeshajibu mwenyewe kwamba kuna wameitwa na chama na nini. Kwa hivyo ni michakato inaendelea, na kwa sababu ni michakato ambayo inawahusu viongozi na kuna hatua ambazo zinaendelea.
Alitoa rai kwenye chama.
Mimi nafikiri tuache vyombo vinavyohusika walimalizie, wakimaliza watakuja watatujibu.
Kwa hiyo kama serikali hamkuona kwamba kuna haja yoyote ya kuwaita
Utajua wakati huo.
Na sasa kisheria inakuwaje mtu anapokuwa anakinzana na kauli iliyotolewa na mkuu wa nchi, mkuu wa nchi akitoa kauli dhidi ya serikali?
Ukivunja taratibu umevunja taratibu tu, hata uwe kiongozi usiwe kiongozi, kiongozi hayuko juu ya sheria. Ukivunja taratibu umevunja taratibu tu.
Bwana Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, vyombo hivi vikubwa ambavyo tunatarajia vikatangaze taifa letu katika uzinduzi wa hicho kipindi cha Royal Tour, na hivi vyombo vikubwa ambavyo tunatarajia vikatangaze hii. Hivi karibuni tulishuhudia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliposhtakiwa kwa kosa la ugaidi na uhaini. Viliripoti matukio haya, mfano Al Jazeera wa ile Inside around dakika 20 wakielezea ugaidi ndani ya Tanzania. Ugaidi ni swala mbaya katika taifa. Sasa hili linaleta picha gani kama taifa ambalo lina ugaidi, na sisi tunatarajia tupate wawekezaji wakubwa, tupate watalii wengi waje wawekeze hapa, watawezaje kuja kufanya haya katika taifa ambalo
Ili jambo wala hata usiliunganishe na hili jambo liko mahakamani. Mahakama inaendelea na taratibu zake, na unajua kwa mujibu wa sheria haitakiwi kuingilia masuala ya mahakama. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, Royal Tour ile imefanyika ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameamua kwenda ni pamoja na kuondoa hizo imani ambazo zinapandikizwa nje ya nchi. Watu waende nje ya nchi wakapandikiza kwamba Tanzania kuna vurugu sijui na nini.
Na mimi nilikuwa najiuliza katika hili,
Wale jamaa wa Royal Tour wamekuja hapo, wamekuja wanakula tu marashi yetu ya Zanzibar, wanakula tu safi, kila kitu kiko safi. Hii makala kazi yake pia ni hiyo, kuonesha sasa hali halisi ya Tanzania. Ushanielewa? Hali halisi ya Tanzania.
mkurugenzi, ninakuelewa vizuri,
Unapozungumza ndio, unapozungumza masuala haya bila kufanya rejea ya masuala yaliyoko mahakamani. Haya ni masuala yako duniani kote. Lakini sasa wakati mwingine ukiyaacha hivi watu wanaweza kabaki na hiyo. Umeshanielewa? Mheshimiwa Rais anasema wacha tuwaoneshe watu duniani kwamba Tanzania ni nchi salama, ni nchi yenye fursa, wanakaribishwa waje wawekeze, waje waishi Tanzania, walete biashara na mengineyo.
na Watanzania wapate ajira na hili litakuwa ni faida kwetu Watanzania, vijana wa Tanzania.
Lakini hiyo haina maana kwamba vikitokea vitendo ambavyo vyombo vyetu vinaona vinaashiria tatizo eti vikae kimya, eti kwa sababu eti hapana. Na ndio maana hili jambo sasa liko mahakamani. Mahakama kuu italichakata, itatoa majibu.
Mkurugenzi, wala sikutaka mimi, dhamira yangu haikuwa huko, wala sikutaka tufikie huko. Nilikuwa najaribu tu kuona picha kwamba kama vyombo hivi vikubwa ambavyo tunatarajia vitutangaze vizuri vilianza kututangaza ya kwamba tuna ugaidi, pengine na Watanzania wakawa sasa
Sasa na nyinyi waandishi wa habari wa Tanzania tangazeni kwamba sio, ndio kazi yenu, ndio hicho nilichokuwa nazungumza.
Utatangazaje sio mkurugenzi kama washtakiwa wameshasema kwamba huyu anashtakiwa kwa kosa la ugaidi? Kwa hiyo utangazaji
Nasema hivi Odemba, nyinyi waandishi wa habari, ndio maana nimesema vizuri sana. Sisi waandishi wa habari, hebu tuwaoneshe Watanzania kwamba na sisi tuna umuhimu kwenye nchi yetu. Mtu akikuchafua huko Marekani, nyinyi kupitia chombo cha habari, na wewe chombo cha habari Star TV Tanzania, unaujua ukweli ulioko hapa, safisha.
Na tuna umuhimu Watanzania wakusafisha. Hivi karibuni nchi ya Denmark Imetangaza kufunga balozi yake hapa nchini. Denmark ni mdau mkubwa kabisa wa maendeleo hapa nchini tangu enzi na enzi, tangu enzi za Mwalimu. Kama serikali, mnafikiri ni kwa nini Denmark imeamua kufanya hivi, mkurugenzi?
Sababu zao wamezitoa kwamba wanataka waelekeze balozi zao kwenye maeneo ambayo sitaki niwazungumzie sana, lakini ukisoma ile taarifa yao wameeleza na uamuzi huo wa kuondoa ofisi za ubalozi ifikapo 2024 haujafanyika kwa Tanzania peke yake. Umefanyika kwa nchi kadhaa. Sitaki kuzungumzia zingine,
Sisi tunaongelea yanayotuhusu
lakini huo ni msimamo wa nchi. Nchi ina uhuru. Ukiamua wewe ubalozi hapa unauweka, ukiamua, ukiona malengo yako unataka kuchukua mwelekeo tofauti, sio lazima iwe bajeti. Unataka uchukue mwelekeo tofauti, ni swala la kawaida tu la kidiplomasia. Na wao wenyewe wanasema wameamua waelekeze ofisi zao kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo huo ni uamuzi wao, ni kitu cha kawaida, wala si kitu ambacho tunahitaji kuumiza vichwa na kukinani sana. Lakini ni kweli kwamba ile nchi ni wadau, na jambo zuri ni kwamba wameeleza kwamba pamoja na kwamba wanaondoa ofisi zao za ubalozi, lakini wataendelea kushirikiana na Tanzania.
tangu muda mrefu
Lakini kitu kingine Odemba, nikwambie, ziko nchi tunashirikiana nazo Tanzania, tena ushirikiano wenye manufaa makubwa kweli kweli, na hazina ofisi za ubalozi Tanzania.
na kuna hawana ubalozi.
Kwa hiyo hili sio jambo la tishio sana, tungependa wawepo, lakini kwa sababu wanaondoka, basi ni uamuzi wao, lazima tuheshimu. Wataona wao watashirikiana vipi na sisi. Hawakusema wanavunja uhusiano na Tanzania, wanachoondoa ni ofisi. Na nikwambie tu, tunazo nchi nyingi ambazo tunahusiana nazo na zinafanya uwakilishi Tanzania, lakini ofisi ziko kwenye nchi zingine.
Labda
Ukienda Nairobi pale kuna nchi sitaki kuzitaja, kuna nchi balozi yule anahesabika ni balozi wa Tanzania mwenye ofisi
yake jijini Nairobi.
sehemu fulani. Umeshanielewa? Mwingine hata sio Nairobi, mwingine Afrika Kusini, mwingine kabisa hata mbali kabisa. Umeona? Kwa hivyo hizi ni taratibu tu za na sio tatizo sana. Ni kweli tungependa wawepo, kuna faida ya kuwepo.
Labda pengine unadhani hili linaonyesha picha gani ama sura gani katika ulingo wa kimataifa?
Hakuna cha picha yote, ni uamuzi wa nchi. Yaani ni sawa Odemba na wewe leo ukiamua, leo mimi nimeamua kuhama Dar es Salaam na kwenda zangu kukaa zangu Rorya au na kwenda zangu kukaa Mwanza, ni uamuzi wako, umeweka vigezo vyako kwamba mimi Dar es Salaam nimeona kwa sababu hizi na hizi na hizi nataka nikae sehemu nyingine.
Naenda Rorya.
Sasa sio swala la maana wakati mwingine unaangalia unajua wachambuzi ni swala la kawaida la kidiplomasia. Hata sisi Tanzania
Katika taifa lolote lile
tunaweza tukaamua tukaondoa ubalozi wetu kwenye nchi, hata sio lazima hiyo, hata nchi nyingine yote.
kutoa ubalozi Denmark.
Unajua kwenye swala la kwenye diplomasia na uhusiano kati ya nchi na nchi, lazima kuna una malengo. Malengo yale mnayatengeneza kutokana na sera zenu, policy, sera zenu, kwamba sera zetu sasa mwelekeo wetu ni huu. Sasa mkifika mahali mkakubaliana, mkawa na sera ambazo zimechukua mwelekeo tofauti, then mnapima, je, tunaendelea tuna haja ya kuendelea kuwa na ofisi sehemu fulani au tunaweza kuendelea uhusiano na sehemu fulani pasipokuwa na ofisi? Na sababu ziko nyingi. Wakati mwingine unaweza kuona, unaona pengine ni gharama kuendesha ofisi, kwa sababu ofisi ya ubalozi ni gharama. Lazima ulipe wafanyakazi, ukodi jengo au ununue jengo, ufanye nini. Sababu ziko nyingi, sisemi hiyo ndio sababu yao, lakini sababu ziko nyingi. Sasa huu ni uamuzi wa nchi na lazima uheshimiwe.
Kuna swala vile vile, hili swala la tozo ambalo tuliona Watanzania wengi wakipiga kelele wakilia kwamba tozo inawaumiza sana. Na bahati nzuri tulishuhudia kwamba Mheshimiwa Rais alitoa kauli na tozo likapunguzwa kwa asilimia 30, makampuni ya simu vile vile wakapunguza asilimia 10. Swali langu la kwanza, msemaji Gerson Msigwa, bajeti hii kabla ililetwa na sheria hii na Mheshimiwa Rais akasaini kwamba ameridhia. Sasa hii kuja mpaka tena ndo anakuja tena kutoa maamuzi kwamba yapunguzwe, ina maana alipoletewa swala hili alikuwa na vielelezo hivi vyote ili
Alivyosema ipunguze haina maana kwamba alitengua, na umesema vizuri, baadaye aliagiza ipunguzwe, iangaliwe, ifanyiwe kazi, madai ya wananchi fanyiwe. Hiyo ndio sifa ya serikali ya nchi yetu. Serikali ya nchi yetu ni sikivu. Tumefanya uamuzi kwenye utekelezaji, imesikia Watanzania wanasema tozo inatuumiza, lakini ikasema tozo ni kweli Watanzania wanalalamika inatuumiza, lakini Tozo hii tulitaka kuifanyia nini? Tuna mahitaji ya msingi tuliyotaka kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Kwa hivyo wacha tupunguze, lakini tusiache kutekeleza wajibu.